Yamkini unamaliza mwaka 2020 kwa majonzi, ukisikitika kwa kutotimiza baadhi ya malengo yako. Wapo waliokuwa wanatamani unapomalizika mwaka 2020 basi majina yao yasikosekane kwenye orodha ya mabilionea duniani au hata kwenye orodha ya watu wenye fedha katika nchi unayotoka. Kulingana na mtandao wa BBC Swahili, kulikuwa na watu 5700 ulimwenguni kote waliokuwa na utajiri unaozidi dola milioni 500 mwaka 2017 kulingana na ripoti kutoka kwa Global Wealth Reports. Mabilionea halisi hata hivyo ni wachache. Lakini mtu anahitaji nini hadi kuitwa bilionea? Ungana nami Maria Kalonga ili nikufahamishe mambo muhimu matano unayotakiwa kuyafanya ili basi unapokuwa unaingia mwaka 2021 ukaingie na kuanza kufanya mambo hayo yatakayokusaidia naamini kukuingiza katika orodha ya watu matajiri duniani. Jambo namba 1, anzisha kampuni yako. Ukiangalia watu matajiri duniani, kwa mfano Jeff Bezos wa Amazon, Mark anayemiliki mtandao wa Facebook, Amancio wa Zara pamoja na Jack Ma wa Alibaba ndio wanaotawala. Forbes inawatambua watu theluthi mbili ya mabilionea kuwa waliojizolea utajiri wao, na idadi hiyo inazidi kuongezeka siku hadi siku. Neno utajiri ama kujizolea utajiri linaweza kuwa na ugumu kulielezea. Lakini ili uweze kutambua pointi namba 1 vizuri, ni muhimu kuweza kujua hatua namba 2 unayotakiwa kuifuata. Namba 2, kurithi fedha. Kurithi fedha. Karibu theluthi moja ya watu walio katika orodha ya Forbes walirithi fedha zao. Hao ni pamoja na watu 7 wa familia ya Walton ambao walirithi maduka ya Walmart pamoja na Meyers ambaye familia yake ilianzisha kampuni ya L'Oreal. Urithi ni muhimu hasa barani Ulaya kutokana na kuwa umechangia kwa karibu nusu ya mabilionea kulinda takwimu za Forbes za mwaka 2014. Kuna sababu kadhaa zilizochangia watu ambao walirithi mali kuzidi kuongezeka. Sababu moja ni kuwa thamani ya mali kama hisa imeongezeka kwa haraka kuliko mali nyingine miaka ya hivi karibuni. Lakini hatua ya tatu ni ipi basi? Hatua ya tatu ni kuwa na mfuko wa uwekezaji. Kuna zaidi ya watu 140 katika sekta ya fedha walio na utajiri unaozidi dola bilioni 2.5 kwenye orodha ya watu matajiri kwenye jarida la Forbes la mwaka 2018. Wengi wao ni kutoka nchini Marekani, ambao asilimia 25 ya mabilionea hupata utajiri wao kutoka sekta ya fedha. Lakini usizani kuwa ni rahisi kupata mafanikio hayo. Mkuu wa kampuni ya JP Morgan, Charles Boss Jamie Dimon ni baadhi ya mabilionea wachache waliochukua mkondo huo. Na wafadhili wengi, karibu asilimia 20 ya watu matajiri zaidi ya 143 wana uhusiano na mfuko wa uwekezaji. Swala la 4, hama Uingereza. Hii inawahusu wale wanaoishi nchini Uingereza. Idadi ya mabilionea nchini Uingereza ilishuka mwaka uliopita, ambalo ni eneo tu duniani hali kama hiyo ilishuhudiwa kwa mujibu wa Forbes. Eneo linaloshuhudia kuongezeka kwa watu matajiri duniani ni Asia na Pacific. Karibu asilimia 29 ya watu mabilionea wapya mwaka uliopita walitokea eneo hilo kwa mujibu wa jarida la Worth linalokadiria kuwa kuna mabilionea 2750 duniani. Idadi hiyo iko juu kuliko ile ya Forbes. China pekee ina mabilionea 29 kati ya 259 mabilionea wapya, idadi ya juu kuliko ya nchi yoyote ile. Licha ya hatua zilizopigwa sehemu nyingine duniani, Marekani inasalia nchi yenye mabilionea wengi zaidi ikiwa na mabilionea 585. Hatua namba 5 ni ipi? Hatua namba 5 na ya mwisho ni hii hapa. Usiwe na wasiwasi wa kufuata sheria. Mabilionea si wageni kwa kesi za mahakamani. Kwa mfano, bilionea maarufu duniani kote, Bill Gates, anaweza kujulikana kama mtu tajiri wa kutoa misaada, lakini historia yake si safi kivile. Mnamo miaka ya 90, Marekani ilishtaki kampuni ya Microsoft kwa kutumia mbinu zinazozuia ushindani.
Serikali ya Marekani iliishinda na Microsoft ikakata rufaa. Kesi hiyo iliishia makubaliano. Tume ya Ulaya nayo ishapiga faini kampuni ya Microsoft. Baadhi ya kampuni ambazo pia zimepigwa faini ni pamoja na kampuni ya Google, kampuni ya Samsung na pia zile zisizo za teknolojia kama ya kamari ya Las Vegas Sands. Na hizo ndizo hatua tano unazotakiwa kuzipata ili basi uweze kufanikiwa kutimiza ndoto zako za kuwa bilionea. Mimi naitwa Maria Kalonga. Unaweza ukachukua baadhi ya hatua hizo, si lazima uchukue zote tano, lakini hata ukichukua mbili au tatu zitakusaidia kuweza kutimiza malengo yako. Endelea kutupata katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote tunapatikana kama Daily News pamoja na HabariLeo. Ukiingia YouTube, andika neno Daily News Digital, subscribe, like, share na comment ili uweze kuwa mwanafamilia na uweze kupata habari zote kutoka Daily News Digital. Tukutakie sherehe njema za mwaka mpya.